Naam, na vijana wametakiwa wajitokeze na kupimwa maradhi ya kifua kikuu kama njia ya kudhibiti maambukizi na kuwezesha matibabu ya mapema. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa kaunti.
Wakati wa zoezi la uchunguzi wa kiafya katika mji wa mpakani wa Busia lililoandaliwa na shirika la kihisani, wagonjwa wengi walikashifu unyanyapaa kutoka kwa jamii pamoja na ukosefu wa msaada wa kimatibabu kukabiliana na hali hiyo.
Siku ya leo tumekuja hapa kuhamasisha jamii kuhusu kupimwa TB na kupunguza pia unyanyapaa yenye inafuatana na gonjwa la TB. Busia County imeathirika sana na hili gonjwa la TB kwa sababu watu wengi hawakuji kupata matibabu mapema.
Kwingineko, wadau katika sekta ya maji wanatekeleza mpango wa utoaji wa huduma endelevu za maji na usafi wa mazingira katika miji ya humu nchini, mradi unaonuia kuboresha usambazaji wa maji na usafi wa mazingira katika kaunti 47 nchini.
We want to be the first cluster again to properly complete our projects within this program. So as it comes to an end, assessment is very important, monitoring is very important, and we also want to evaluate and look at the impact it will have created to the communities.
Hatimaye, wakazi wa mtaa wa Yerusalemu katika eneo la Mlolongo Phase 4, kaunti ya Machakos, wanatoa wito kwa idara ya upelelezi wa jinai kuchunguza madai ya unyakuzi wa ardhi ya umma na kanisa la eneo hilo. Wakazi hao wamesema kipande hicho cha ardhi cha ekari 1 kilitengwa kwa ajili ya kituo cha afya ya umma, kituo cha polisi, kanisa na msikiti.
As we allocated church AIC, huyu pastor tumeshangaa zaidi ya mshangao kuona mtu anaharibia kanisa jina na kuteka mahali ambapo si pake. Tukashindwa, tunawezaje allocate mtu kanisa alafu sasa wakati amejua ni kanisa ameanza kuingia kwa public utility zingine ambapo hatuwezi mkubali.